Kama unajua kuandika kwa mkono na una umri zaidi ya miaka 18, nitashindwa kukuelewa ukiniambia hujawahi kutumia kalamu ya wino ya BIKI. Hii ni kalamu ya wino maarufu zaidi duniani. Imetumiwa na mabilioni ya watu duniani kote, na mpaka leo, licha ya kuwa kwenye soko kwa zaidi ya miaka 60, bado inaendelea kutumika. Haikuwa safari fupi mpaka ulimwengu kupata nafasi ya kuitumia kalamu hii ya BIKI. Nyuma yake kuna visa na mikasa kadhaa ambayo imenishawishi kukuandalia video hii. Kalamu hii ya wino ilitumika sana nchini Tanzania kiasi kwamba mpaka hii leo watu hutumia neno BIKI wanapokuwa wanaongelea kalamu ya wino bila ya kujali kalamu hiyo imetoka kwenye kampuni tofauti na BIKI. Hivyo bila ya kukupotezea MB nyingi, wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye kalamu ya BIKI. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwanzo nilitaka nikupe tu historia ya BIKI, lakini kwanza wacha tuangalie historia fupi ya matumizi ya kalamu ya wino duniani. Hatuwezi sema moja kwa moja maandishi ya wino yalianza kutumika eneo lipi duniani, kwani kadri siku zinavyozidi kwenda, wavumbuzi wamezidi kukutana na maandishi mengi ya kale, mengine yakiwa yameandika kwenye mawe na mengine kwenye mapango na mengine kwenye vitabu au karatasi za kale sana, ambapo muda mwingine wataalamu hawa hueleza kuwa maandishi hayo yaliandikwa maelfu ya miaka nyuma. Kama utakuwa mfuatiliaji wa picha au filamu zinazoelezea maisha ya kale, hasa za barani Ulaya ambako tunaamini walianza kustaarabika katika mifumo ya maandishi, basi utakuwa umeona watu wakitumia kitu kama nyoya la ndege katika masuala ya kuandikia. Kama ulikuwa unajiuliza kama lile ni nyoya, ndiyo, yale ni manyoya kweli, na manyoya hayo yaliyotumika katika kuandikia yalikuwa yakifahamika kama quills. Mengi yalikuwa yanapatikana kutoka katika eneo ambalo leo linafahamika kama Uturuki, na hii ni kutokana na kuwa manyoya ya ndege wa eneo hilo yalikuwa marefu na yanofaa zaidi, na njia hii ilianza kutumika tangu miaka ya 600. Ili kuandikia nyoya hili linalofahamika kama quills, mwandishi alitakiwa kuwa na wino wa kuchovya, lakini pia kulichonga nyoya hilo kila baada ya muda akitumia kisu maalum ili liwe na ncha kali. Mwanzo kabisa watu walikuwa wakiandika maandishi yote kwa herufi kubwa, lakini baada ya kalamu hizi za manyoya kuanza kutumika kwa ubora zaidi na ujuzi, wagunduzi wakagundua njia ya kuandika kwa haraka, nayo ni kwa maneno madogo. Mapinduzi ya viwanda yalipoanza, mtaalamu aitwaye John Birmingham akaanza kutengeneza aina ya kalamu za wino ambazo zilifahamika kama dip ink pen. Kalamu hizi zilikuwa zinafanya kazi kama kalamu za manyoya, kwani mwandishi alitakiwa kuizamisha katika wino, lakini tofauti kubwa ilikuwa ni katika matirio ya nje, kwani kalamu hii ilikuwa ni ya chuma. Kalamu halisi ambazo zinaendana na kalamu nyingi za sasa za wino zilianza kutokea mwishoni mwa karne ya 18, ambapo kalamu hizi zilitengenezwa zikiwa na sehemu ya ndani ya kutunza wino. Hivyo mwandishi hakuwa na sababu ya kuchovya chovya tena katika chombo cha wino. Kalamu hizi zilikuwa zikiitwa fountain pen. Kibiashara kalamu hizi ziliundwa mwaka 1884 na mtu aliyeitwa Lewis Waterman, ambaye kuna kisa kinadai kuwa Lewis alinunua fountain pen moja kwa ajili ya kutia sahihi katika mkataba muhimu, lakini wakati akiandika, ncha ya kalamu hiyo ilivunjika na ikamwaga wino mwingi na kuharibu mkataba. Sasa wakati huo kuchapisha mkataba haikuwa rahisi kama hivi sasa, hivyo bwana Lewis akakosa kazi, jambo lililomfanya apate wazo la kutengeneza kalamu zake ambazo angezibuni kwa usahihi kuondoa adha kama aliyoipata yeye. Hivyo baada ya kuzibuni na kuzitengeneza, akazitambulisha na kuzipa jina Waterman's Ideal Fountain Pen, na zilipoenda sokoni zilipendwa sana. Kalamu za wino za Waterman ziliendelea kuteka soko mpaka zilipokutana na mpinzani wake katika miaka ya 1930. Kama nilivyokueleza kuwa hizi fountain pen zilikuwa na tatizo la kusambaza wino vizuri, kwani zinaweza mwaga wino mwingi au zikakwama. Katika kujua changamoto hiyo, kuna mtu mmoja aliyeitwa László Bíró, mwanahabari kutoka Hungary, ambaye pia alikuwa akichunguza kwa makini sana kuhusu wino unaotumika katika kuchapisha magazeti. Aliona kabisa wino huo ulikuwa unakauka mapema sana, tofauti na ule wino wa kwenye fountain pen. Na alipojaribu kujaza wino wa kuchapishia magazeti katika fountain pen, kwani wino huo haukuwa ukipita kiurahisi kutokana na kuwa ulikuwa ni mzito sana.
Tofauti na ule wino uliotengenezwa kwa ajili ya kalamu za fountain. Baada ya kufanya uchunguzi na majaribio kwa takriban miaka 7, mwaka 1938 Bwana Biro alikuja na ufumbuzi wake. Aliunda kitu kama goroli hivi katika ncha ya kalamu ambacho kitakuwa kikizunguka pale mtu anapoandika. Hivyo goroli hiyo ndogo itakuwa ikichukua wino kutoka ndani ya kalamu na kuuachilia katika karatasi, na kalamu hizo zimekuja kufahamika kama ballpoint pen. Ilikuwa ni ufumbuzi muhimu sana katika masuala ya kuandika, lakini wakati haukuwa sahihi, kwani mwandishi huyu alikuwa akiishi Ujerumani, lakini pia alikuwa na asili ya Kiyahudi. Hivyo baada ya kutokea vuguvugu la Wayahudi kukamatwa, ilimlazimu kukimbia Ujerumani ili asikamatwe na kuwekwa kwenye makambi. Bwana Biro akakimbilia Ufaransa, ambako alipata nafasi ya kukutana na rais wa Argentina aliyeitwa Agustino Pedro Justo, ambaye alivutiwa sana na teknolojia ya kalamu hizo, hivyo akamwalika Bwana Biro ahamie nchini Argentina, ofa ambayo Bwana Biro hakuikataa, hivyo akahamia nchini humo. Kalamu zake alizozipa jina la Biro zilipata umaarufu sana, zikawa zinatumika na watu wakubwa wakubwa serikalini. Lakini zilikuwa na tatizo moja, matilio yake ya nje hayakuwa imara, zilikuwa zinavuja wino sana na pia wino ulikuwa ukiganda, jambo lililofanya zikose soko. Ikafika kipindi watu wengine waliozinunua kwa wingi wakaanza kurudisha mzigo, na baada ya muda Bwana Biro akaanza kufirisika Argentina. Lakini kwa kuwa kalamu hizo zilikuwa zinauza sehemu mbalimbali duniani, Biro akatangaza kugawa haki za makampuni kadhaa kuziuza kalamu hizo kwenye nchi zao. Na nchini Marekani kulikuwa na tajiri mmoja Mfaransa aliyeitwa Baron Marcel Bic ambaye mwaka 1945 baada ya vita kuu ya pili ya dunia alinunua kiwanda chakavu huko eneo la Clichy, Ufaransa, na akawa akitengeneza fountain pen. Aliposikia kuna kalamu za ballpoint ambazo ziliundwa na Bwana Biro, Mfaransa huyu alivutiwa sana, na ndiyo maana mwaka 1950 Bwana Biro alipokuwa akiuza haki za watu kuzalisha kalamu hizo kwenye nchi zao, yeye alinunua haki haraka sana kwa dola za Kimarekani milioni 2 wakati huo, na mara moja akaanza kutengeneza kalamu hizo kupitia kiwanda chake cha Ufaransa. Huo ulikuwa ni wakati mzuri sana, kwani matilio ya plastic ndiyo kwanza yalikuwa yameruhusiwa kutumika kutengeneza bidhaa za kibiashara. Hivyo Bwana Bic akaanza kuunda kalamu zake ambazo hazikuwa za chuma, bali aliziwekea matilio ya plastic ambayo pia yalikuwa yanaangaza, hivyo mtu anaweza kuona wino unapoisha. Lakini alipokuja kuwateka wanunuzi zaidi ni kwenye suala la bei. Bwana Marcel Bic aliamua kuuza kwa bei ndogo sana, kwani Bwana Biro alikuwa akiuza kalamu moja kwa euro 2 ya mwaka 1950 ambayo ni sawa na shilingi 190,000 ya hivi sasa. Hivyo mtu ilimlazimu kufanya kazi kwa wiki zima ili kuweza kununua kalamu moja, lakini Bwana Bic aliuza senti 18 za Kimarekani ambayo ni sawa na shilingi 6500 ya Kitanzania kwa hivi sasa. Bwana Marcel Bic aliazimia kutumia jina la familia katika kuziuza kalamu hizo, yaani aziite Bic. Lakini kwa kuwa alikuwa akiuza katika nchi wanazoongea Kiingereza, aliamua kuondoa herufi H mwishoni baada ya kuambiwa vile Waingereza wamekuwa wakilitamka neno hilo, ya kwamba lilitamkika kama tusi. Baada ya kuziachilia kalamu hizo sokoni, ambazo sasa zilikuwa zikiitwa Bic, zilifanya vizuri sana na ziliuzwa kuliko kalamu yoyote iliyopo sokoni. Kwa miaka 3 ya kwanza, Bwana Marcel alikuwa akiuza kalamu milioni 40 kwa mwaka. Hivyo akaanza kutanua masoko yake katika mabara yote ambayo kuna watu, ikiwemo Afrika. Marcel hakuingia katika soko la Marekani mpaka ilipofika mwaka 1958 ambapo aliingia kwa kununua kampuni ya Waterman Fountain Pen, ambaye kampuni yake ilifanikiwa sana Marekani, lakini kutokana na ujio wa ball pen alianza kufilisika. Hivyo Bwana Marcel Bic akainunua na kufungua viwanda vyake. Mwaka 1961 msanii Raymond Savignac alibuni nembo maarufu ya kalamu ya Bic inayofahamika kama Bic Boy. Hii leo inakadiriwa kalamu milioni 20 za Bic zinauzwa kila siku, na tangu mwaka 1950 kalamu za Bic bilioni 100 zimeuzwa duniani kote.
Inadaiwa kalamu hizo zinatosha kabisa kuchora mstari kutoka duniani mpaka mwezini na kurudia tendo hilo mara 320,000. Asante kwa kutazama video hii na imani umeipenda, hivyo nijulishe kupitia sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.